Hali yako mpenzi msikilizaji, matumaini yangu uko salama kabisa. Leo tunaendelea na sehemu ya 11 ikiwa ni simulizi ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714 443433. Sauti hii ni ya kwangu Leila Timboya inayokuletea sauti hii. Sauti hii inayokuletea simulizi hii ni ya kwangu Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Jini Mahaba alipoweza kumbusu Vanessa. Vanessa aliposhtuka usingizini akamkuta Valentine akiwa juu yake, yaani kama alikuwa akishiriki naye tendo la ndoa vile. Naam, tuendelee kufuatilia mkasa huu. Kama wewe ni mpenzi wa mikasa ya sauti, basi unaweza kuingia YouTube Simulizi Club pale ukaalika ndugu na jamaa ili upate kuburudika na kuelimika. Na kama ni mpenzi wa maandishi, basi unaweza ukaingia Instagram pale, Facebook, WhatsApp na mitandao yote ya kijamii ili kupata simulizi hizi kwa njia ya maandishi. Tuendelee pamoja. Nilishtuka sana. Valentine alitabasamu na kutoka juu yangu, kisha akaniuliza najisikiaje mke wangu. Sikujibu, ila niliinuka na kuelekea chooni moja kwa moja. Nilikuta nimechafuka, tena nimechafuka haswa. Basi nilioga na kujisafisha huku nikijiuliza mwenyewe, ni nini hiki? Nimeingiliwaje ni mahaba tena? Sasa Valentine alikuwa akifanya nini juu yangu? Mbona sielewi kabisa mimi? Nilikuwa nashangaa tu. Basi nikatoka kuoga, ambapo Valentine aliinuka na kwenda kuoga, ila kichwa changu kilikuwa na maswali mengi sana bila majibu. Nilikuwa nimekaa tu chumbani, basi Valentine alijiandaa vizuri kabisa na kuniambia kuwa anaenda kwenye kazi yake. Nilimuitikia tu na kuondoka zake. Nilikuwa nimekaa tu chumbani, basi Valentine alijiandaa vizuri kabisa na kuniambia kuwa anaenda kwenye kazi yake. Nilimuitikia tu akaondoka zake. Kwa akili yangu ilivyo, nikachukua simu na kuingia kwenye mtandao wa Facebook. Kisha nikaweka posti kwa ajili ya kupata maoni ya watu. Hivi mtu ukiwa umeolewa alafu jini mahaba akawa anakufuatilia, utafanyaje ili kumuondoa na uishi salama kwenye ndoa yako? Muda mfupi tu maoni ya watu yalianza kutiririka. He, bado tatizo la jini mahaba jamani. Wewe si umeolewa mwaka huu wewe na mwanaume wako tajiri sana. Sasa imekuwaje jini mahaba anakusumbua? Wewe siku hizi tulikupa ushauri, ina maana hukufanyia kazi. Haupo serious wewe. Nenda kwenye maombi dada yangu. Hakuna kinachokushindikana kwa Mungu. Kuna mganga mashuhuri sana, mambo hayo ya majini anayaweza. Kama upo tayari njoo inbox nikuelekeze mama na nikupe namba zake. Pole sana dia. Pole sana dia, kwa nini mambo kama hayo yanakusumbua? Alafu wewe ni kweli unasumbua jini mahaba wewe? Au upo kutusumbua akili zetu tu? Mara una mume tajiri, mara unatafuta msichana wa kazi, mara una jini mahaba, hata ueleweki. Vipi ule ushauri wa kwenda kufanya manuizo chooni uliofuata? Nilisoma kwa makini sana haya maoni yote, ila niliona ametoa mwanga ni huyo aliyosema kuwa nimfuate inbox ili anipe maelekezo ya huyo mganga. Basi moja kwa moja nikaenda inbox na kumsalimia, nikamwambia habari, hebu nisaidie hilo jambo la jini mahaba. Akanijibu muda huu, akaniambia kwanza pole sana ndugu yangu, nilikuwa na dada yangu pia alikuwa na hilo tatizo, ila huyo mganga alimsaidia sana, huyo jini hakusumbua tena hata kidogo. Da, na mimi naomba nipate huo msaada. Kwanza pole kwa majibu ya watu wengine. Kuna watu huwa muda wote wanafikiri ni mambo ya masiara tu. Mimi nitakusaidia. Basi nikabadilishana naye namba za simu huyu mtu ili nianze kuwasiliana naye kawaida. Basi nikataka kumpigia simu huyo mtu ili niongee naye vizuri, ila mlango wa chumbani kwangu ukagongwa. Nikainuka na kwenda kufungua, nikamkuta Mary amesimama mlangoni. Akaniambia, dada, shikamoo, nahitaji kuongea na wewe. Nikamwangalia Mary kwa makini, nikamkaribisha chumbani kwangu ambapo aliingia na nikakaa naye kitandani, kisha akaniuliza, kwani dada, ili mimba iwe kubwa tumbo lionekane kabisa ni miezi mingapi? Aliponiuliza hivi, moja kwa moja macho yangu yalishuka kwa tumbo lake. Kiukweli alikuwa na mimba kubwa sana, kama ya miezi 7 au 8 hivi.
Basi nikamwambia, kwanza mbona tumbo lako ni kubwa sana? Kwani mimba yako ina miezi mingapi? Akaniangalia na kuniambia, dada, mimi sijui kuhesabu miezi ya mimba. Ila mimba nimeipatia hapa hapa nyumbani kwako, na mwezi huu umenilipa mshahara wa 3. Kwa hiyo mimba itakuwa na miezi 3. Mimi nikashangaa sana. Leo kuamka na tumbo kubwa hivi. Nikamwangalia kwa makini na kukumbuka kuwa hiki kitu kilinitokea hata mimi kwenye ile mimba yangu ya kwanza, na sikupata kuelewa sababu sikuwa nikihesabu miezi ya mimba. Basi Mary akaniuliza tena, ndio kawaida dada? Mimi sijawahi kubeba mimba na sijui chochote kuhusu mimba. Mimi nikatulia na kumwambia, subiri shemeji yako akirudi nitamuuliza vizuri, maana ni daktari kwa hiyo anajua mengi sana. Basi Mary alikubaliana na mimi na kutoka chumbani. Kwa kweli nilijikuta nikimhurumia sana, ingawa jambo kama hili hata mimi liliwahi kunitokea. Hapa sasa nikawasiliana na yule mdada wa Facebook, nikampigia simu na kuanza kuongea naye. Nikamwambia, hello Saida, mimi ni Vanessa ambaye tumetoka kuwasiliana Facebook muda sio mrefu, tukiongelea habari za mganga. Akambia, oh, nimekupata dadangu, upo tayari lini nikupeleke? Nikamwambia hata leo, haya mambo yamenichosha sana. Akaniambia sawa dada, ila huyu mganga ni vyema sana kwenda asubuhi sana, unaonaje tukienda kesho? Mimi nikamwambia unajua nataka twende pasipo mume wangu kujua. Sasa tukisema kesho atajua tu, maana huwa hatoki asubuhi sana hapa nyumbani. Yule mdada akaniambia, sikia, tufanye hivi, kesho akiondoka tu na sisi tuanze safari, maana muda huu tumechelewa sana. Ikabidi tu nikubaliane naye yule Saida. Yaani hajui tu ambavyo nina shida na hili jini mahaba langu jamani. Nikatoka zangu kwenda sebleni, ila sikukaa sana. Nikarudi chumbani ambapo muda mfupi tu mume wangu alirudi. Hata ningetoka ingekuwaje kwa leo. Basi alivyoingia chumbani tu kitu cha kwanza nilimuuliza kuhusu Mary. Nikamwambia Mary analalamika mimba yake na miezi 3, ila tumbo limekuwa kubwa sana kwa siku moja tu. Sasa nikamwambia kuwa nitakuuliza wewe sababu wewe ndo mtaalamu. Je, unaweza kunipa majibu kwa hilo? Valentine akanisogelea na kunishika bega kisha akaniambia, sikia mke wangu, wanawake hawafanani kimaumbile. Kuna wengine mimba zinawahi kukua na wengine zinachelewa kukua. Mpo tofauti kimaumbile. Kwa usishangae. Ni jambo la kawaida kabisa hilo. Mwambie tu aendelee vyema kuitunza mimba yake na mtoto wake aliye tumboni. Sikusema neno zaidi ya kumwangalia tu, ila akaniambia tena, unajua kwa nini nimerudi mapema? Nikamuuliza kwa nini. Akaniambia nataka nifaidi kidogo penzi na wewe, maana na safari kidogo ya ghafla na nitarudi kesho kutwa. Nikamwambia safari ya wapi tena? Akaniambia kuna wagonjwa mahali napaswa sisi madaktari bingwa tukahudumie. Kwa naenda huko, wamepata ajali tunaweza kuwapoteza. Hapo tutaona kesho kutwa jioni kabisa au usiku mke wangu, sawa? Ila ningeomba kupata tendo la ndoa na wewe kwanza kabla sijaondoka. Nikamwambia hapana mume wangu, tutafanya ukirudi. Valentine hakunilazimisha. Kwa kweli nilifurahi sana, maana huyu mwanaume huyu, ukilala naye hadi utajuta jamani. Basi alijiandaa na kuniachia pesa za kutosha tu, alafu akaondoka zake. Nilifurahi mno kwa sababu niliona wazi kuwa kesho yangu haina kizuizi kabisa. Jioni nilikaa sebleni na kumuita Mary ambaye nilimpa majibu ya ujauzito wake kuwa ni kawaida tu. Akaniambia unajua nimetamani kumuuliza mama sababu ana ujuzi wa mambo haya, ila namuulizaje ikiwa akasema huku nije kufanya kazi tu na sio mambo mengine. Hapa ndo kitu ambacho kilinishinda kumuuliza. Ila nilishawahi kuona wanawake wajawazito wengi sana, ila sio kwa mtindo huu dada. Kiukweli nimekosa raha kabisa. Ila hilo jibu la kusema kuwa nisiwe na wasiwasi, basi nashukuru sana, moyo wangu uliumia, lakini saizi uko salama. Basi nikaendelea kumpa moyo kuwa ni hali ya kawaida. Wakati naendelea kuongea naye ndipo simu yangu ilipoanza kuita. Nilipoangalia niliona ni Mama Mary ndio ananipigia. Basi nikapokea na kumsalimia. Akaniambia mwanangu Maria anaendeleaje hapo? Nikamwambia jambo. Mwanangu, Sina amani kabisa. Hata usiku wa kuamkia leo nimeota vibaya sana kuhusu Maria. Natamani hata nije huko kumuona jamani. Kwani anaendeleaje? Naomba niambie ukweli, yupo sawa? Yupo sawa kabisa mama. Huyu hapo, ongea naye. Basi nikampa simu Mary ili aweze kuongea na mama yake. Na waliongea pale, kisha Mary akanipa simu yangu, nikaongea na huyu mama. Basi mwanangu, nashukuru sana kwa kuendelea kumlea vyema hapo Maria. Asanteni sana, ila naomba uendelee kumchunga Maria tafadhali. Nikamwambia mama usijali. Basi nikaagana na huyu mama pale na kukata simu. Ila hata sikujua kwa nini alipatwa na mashaka kuhusu binti yake. Usiku wa leo nilikuwa nawaza safari ya kesho tu. Ilikuwa nawaza mambo mengi kuhusu kesho, kiasi kwamba hata sikupata usingizi kwa usiku huu. Basi nikaamua kuingia kwenye mtandao wa Facebook ili kupoteza muda. Huku nikakutana na mada za watu mbalimbali. Wapo waliokuwa wakilalamika kuwa wanateseka kwenye ndoa zao, wapo waliolalamika kuwa waume zao wamezaa nje, wapo waliosema kuwa wanafurahia ndoa zao, wengine walituma picha wakifurahia maisha yao, na wengine waliweka picha za kuhuzunishwa na maisha yao. Katika pitapita yangu Facebook ndipo nilipopatana na hoja ya dada mmoja ambayo kidogo ilifanana na hoja yangu ya mwanzo kabisa. Bora kuwa na mwanaume mwenye hela kuliko kuwa na hawa makapuku wasiojielewa. Sasa hivi kwa raha zangu napita na mwanaume wangu Valentini mwenye mahaba ya dhati kweli kweli. Hapa kwenye jina Valentini hapa palinishtua, sababu mume wangu anaitwa Valentini. Basi nikamfuata dada inbox na kumuuliza, mume wako Valentini upi? Ilikuwa ni usiku, huyu dada naye alikuwa hewani. Akajibu, kwani vipi dada? Nikamwambia samahani, mume wangu pia anaitwa Valentini, kwa hiyo nimeshtuka kuona mume wako anaitwa Valentini pia. Hata usisite shoga yangu, mambo ya mtandaoni haya sikuwazishe sana. Hapa sina hata huyo mpenzi wa kusingiziwa, ila nimefanya hivyo tu ili kuumiza roho visokolo kunywa wa Facebook. He? Nikashangaa. Hivi Facebook kuna watu huwa wanaelezea maisha ya uongo? Nilijua ni kweli, kumbe mdada hakuwa hata na mpenzi. Nikachat naye kidogo na akaomba kuwa rafiki yangu. Akaniambiaje? Vane, kama hautajali naomba niwe rafiki yako. Nikamwambia hakuna shida, ila jina lako halisi ni nani? Maana umejiandika cute baby. Jina langu halisi ni Salome. Oh, basi sawa Salome. Tubadilishane namba za simu tuendelee kufahamiana. Basi tukabadilishana namba za simu hapa, na mimi nikalala kidogo kwa ajili ya safari yangu ya asubuhi. Mimi na Saida. Maana hata huyo Saida sikumfahamu zaidi ya kumfahamu kupitia Facebook tu. Asubuhi niliwasiliana na huyu Saida na kuelekezana vizuri pa kukutania. Basi nikajiandaa na kutoka zangu. Nilimwaga Mary tu kuwa natoka. Nilipofika nje ya nyumba niliamua kutafuta pikipiki na kupanda huku nikimwelekeza ninapoenda. Aliponifikisha niliamua kuchukua namba yake ya simu ili wakati wa kurudi aje anifuate, sababu mimi mtaa ninaoishi sijaukariri vizuri. Mahali hapa niliwasiliana na Saida na kukutana naye kweli. Huyu Saida alikuwa mdada mzuri tu na alionekana kuwa mstaarabu haswa. Basi nilisalimiana naye vizuri na kuanza kuongea naye kuhusu huyo mganga. Nikamuuliza, una uhakika huyo mganga atanisaidia Saida? Akaniambia ndio, na uhakika, maana amsaidia sana dada yangu, ni mzima kabisa kwa sasa. Basi tulichukua usafiri na kuelekea huko kwa mganga. Tulifika vizuri kabisa, nikaongozana na Saida hadi nyumbani kwa mganga. Zamu yangu ilipofika, Saida akaniuliza kama nitaenda mwenyewe ama niende naye. Mimi sikuwa na tatizo la kwenda na Saida kwa mganga, basi nikamwambia hamna, tuingie pamoja tu sababu wewe unamfahamu vizuri mganga. Basi tukaingia na kumkuta mganga amejifunika shuka nyeupe, yaani huwezi kumuona sura kabisa. Akaanza kuongea sasa, dada, tatizo lako jini mahaba na kusumbua sana, jini mahaba na kusumbua hadi unakosa raha. Nikamjibu kweli kabisa, nasumbuliwa sana. Hapo kwenyewe ulipo tayari una mimba nyingine ya jini mahaba. Nikashtuka na kukataa, nikamwambia hapana, mimi sina mimba. Angalia tumbo lako. Nilijiangalia kwa haraka sana, nikashtuka, kwa tumbo langu lilikuwa kubwa sana, ni kama na mimba kubwa ya miezi 7.
Basi nikamwangalia Saida, nikamuuliza, hivi hapo kabla uliniona hivi hapo kabla Saida? Hebu niambie, niambie tafadhali. Saida akasema sikukuangalia hilo tumbo, kama lingekuwa kubwa hivi kwa hakika ningeliona tu. Nikamwambia huyo mganga, mbona sielewi? Sina mimba mimi, sijapata mimba tena jini mahaba. Sikia dada, nikwambie kitu. Wengine kuwatoa majini mahaba ni rahisi sana, ila kwako ni ngumu, sababu yupo na wewe muda wote. Hata hapo ulipokuja yupo na wewe. Nikashtuka, hata Saida akashtuka pia. Nikamwambia hapana mganga, haiwezekani. Usikatae, mimi naona zaidi yako. Huyo huwezi kumwepuka, yupo na wewe kila siku, kila saa, yupo na wewe kila mahali. Niliogopa na kujikuta nikikosa tumaini la maisha kabisa. Basi Saida akamuuliza mganga, sasa vipi, utamsaidiaje? Mganga akasema hakuna cha kumsaidia, anatakiwa tu kuzoea maisha anayoishi, sababu ndio maisha aliyochagua. Nikahamaki na kusema nimechagua kivipi? Nimechagua kuishi na jini mahaba mimi? Sijawahi kuhitaji jini mahaba katika maisha yangu. Sijachagua aina hii ya maisha abadan mimi. Saida akamwambia tena mganga, naomba tusaidie mganga, tusaidie tafadhali kwa gharama yoyote ile. Una pesa ya ng'ombe? Maana kwa tatizo hilo lazima tujaribu kuchinja ng'ombe, tena ng'ombe mkubwa aliyekomaa. Sasa utakuwa na pesa kununua ng'ombe? Ndiyo, pesa ya kununua ng'ombe ninayo. Nimeolewa na mwanaume tajiri sana, ila huyu jini mahaba ananiharibia tu maisha yangu ya ndoa. Nilijibu hivyo kwa kujiamini sana. Mganga akaniuliza, je, kuna siku ambayo mumeo alikuambia anamchukia jini mahaba? Nikamwambia hapana, hajawahi kuniambia hivyo kabisa. Sasa kwa nini usivumilie dadangu? Kwa nini ujitafutie matatizo? Hiyo dawa ni ndefu sana kuifanya. Nipo tayari kufanya dawa yoyote ile, ila nataka kuepukana na hili jini mahaba. Sawa, utaleta hapa pesa kununua ng'ombe, au kama utaweza kuja na ng'ombe mkubwa aliyenona, njoo naye, mimi nitakusaidia. Sawa, ila vipi leo hatanitembelea? Hawezi kuacha tena, akipata upenyo upo mwenyewe ndio hatafurahi zaidi. Kiukweli sikupenda kabisa kilichokisikia kuhusu jini mahaba. Basi nikatoka hapa nikiwa na Saida. Tulipofika nje ikabidi nimuombe jambo, maana niliona wazi kuwa mimi ile jambo la jini mahaba linanilemea sana. Nikamwambia, sikia Saida, mume wangu kasafiri jana na amesema atarudi kesho. Kwa hata leo nyumbani kwangu nitalala mwenyewe. Naogopa sana kuhusu jini mahaba. Naomba nikuombe kitu Saida. Saida akaniambia niombe usijali. Nikamwambia naomba leo nilale kwako. Kesho mapema kabisa nitarudi nyumbani kwangu kwa ajili ya kupata pesa ya ng'ombe kwa mume wangu. Ni mwanaume mwenye pesa sana. Hakuna kitu kinachomshinda kabisa. Pesa yote ile ana uwezo nayo. Nikamwona kama Saida kasita hivi. Basi nikamwambia Saida, sitakuwa mzigo kwako kwa siku hii moja. Nitatoa pesa ya chakula na mahitaji mengine. Tafadhali, naomba leo nilale kwako. Saida alikuwa akikataa pesa yangu, nikaamua kumlazimisha sana hadi akaipokea. Kisha mimi na yeye tukaelekea nyumbani kwake. Saida alikuwa na chumba kimoja, ila alijitosheleza kwa kiasi chake kwenye chumba chake. Nilikaa na kuzungumza naye kuhusu mambo mbalimbali na tukajikuta tukizungumzia mahusiano. Yaani tukajikuta tukizungumzia kuhusu mahusiano yetu ya mapenzi. Nilimuuliza Saida kuhusu mahusiano yake. Basi Saida akaanza kunielezea huku akiwa na uchungu sana na wanaume. Mbia, yaani wanaume wote ni mbwa tu. Tena ni mbwa kabisa. Kuna mkaka nilimpenda sana. Nilimpa mapenzi yangu yote. Nilimthamini na vitu vyangu vyote nilimpatia. Ila huwezi amini, nilipopata mimba yake alinikataa na kunitenga kabisa. Nimehangaika na mimba mimi hadi kujifungua. Kwa sasa mtoto yupo kwa mama yangu, alafu mimi nipo natafuta maisha. Nikaambia da, pole sana Saida. Akaniambia asante na wewe hongera sana, maana mwanaume ulimpata ndio mwanaume wa ndoto za wanawake wengi.
Wanawake wengi tunapenda wanaume wa design hiyo, unajua, ambao hawana stress, yani hawaumizi vichwa. Ila wajinga wanaumiza vichwa hawa. Basi mimi nikampa pole Saida hapa na tukaongea mambo mengi sana na kula pamoja kwa furaha kama vile watu ambao tunafahamiana muda mrefu. Usiku wa leo nililala na Saida kwenye kitanda chake. Wakati nimelala usiku akaja jini mahaba na kushiriki tendo la ndoa kama kawaida ndotoni. Kisha akaniambia, nimefurahi sana leo umeleta karibu na rafiki yako ili na yeye apate utamu wangu. Sikuelewa kwa kweli, sababu nilikuwa kwenye ile ndoto. Nilishtuka na kugundua nimechafuka kweli. Nikaanza kumwangalia Saida pembeni yangu. Mpenzi msikilizaji, alikuwa kugumia mahaba kabisa, yaani kama mtu alikuwa anashiriki tendo la ndoa. Kiukweli niliogopa sana. Nilijua wazi kwa yule jini mahaba kweli kabisa ameenda kushiriki tendo na Saida pia. Yaani Saida alikuwa akiweweseka huku akigumia sana kusema kuwa anasikia raha. Nilimwangalia kwa uoga. Baada ya hapa Saida alishtuka na kunikuta mimi nimekaa. Basi akaanza kuniuliza, kwani kuna nini? Kitu gani kimetokea? Nikamwangalia kwa kumuuliza, ulikuwa unaota nini Saida? Alikaa kimya kabisa na kusema, sijawahi kuota hivi katika maisha yangu. Nimeota nashiriki tendo la ndoa na mwanaume, tena nilikuwa nikipata raha sana. Ila mimi sijawahi kuota hivi Vanessa. Nikamwambia jiangalie kama umechafuka. Akajiangalia na kukuta amechafuka kweli. Alistaajabu mno na kusema, mbona nimechafuka Vanessa? Unajua chochote kuhusu hili jambo? Kwani imekuwa hivi? Nikamwambia tukanawe kwanza, alafu nitakuja kukueleza. Kwa kweli Saida alionekana kupanic sana na hakuelewa kabisa kuwa imekuwaje hadi kufikia hatua hii yeye kuchafuka. Tulipotoka kunawa ndipo nilipokaa naye na kuanza kumwambia. Nikamwambia kilichokupata Saida ndio kitu ambacho huwa kinanitokea mara kwa mara. Akaniuliza una maana gani Vanessa? Nikamwambia jini mahaba huyo. Akasema, he, ina maana mimi nimevamiwa jini mahaba? Kweli Vanessa kukusaidia ndio imekuwa hivi? Wema wangu wote haya ndio malipo yake? Nikamwambia usinilaumu Saida. Hata mimi sijapenda kabisa, nilikuwa nimelala pia. Ila akanitokea na kusema atanifaidi mimi pamoja na wewe. Niliposhtuka nilikuwa nimechafuka tayari na ukuta nao kugugumia kwa mahaba, ndipo uliposhtuka ukajikuta umechafuka tayari. Sikujua kama hili litatokea. Saida alikaa kimya na kujinamia, kisha akainua kichwa chake na kuniambia, kama mambo yenyewe ndo haya Vanessa, hapana ise, siwezi kuendelea kusaidia. Naomba unisamehe kwa hilo. Hapa ikabidi hata mimi mwenyewe nianze kujishughulikia sasa ili niwe sawa. Siwezi kuendelea hivi Vanessa. Kwa hiyo kuhusu kupeleka ng'ombe, nikamuuliza kwa hiyo kuhusu kupeleka ng'ombe kesho? Akaambia utaenda mwenyewe Vanessa, sitaki kushirikiana tena na wewe. Ikifika tu saa 10 alfajiri uondoke hapa nyumbani kwangu. Siwezi kuendelea kukaa na binadamu wa namna yako. Hata mimi sijapenda hali hii Saida. Haijalishi umependa au la, sitaki. Sitaki kuendelea kuwa karibu na wewe. Toka hapa. Tangu hapo Saida hakulala tena, wala mimi sikulala. Ila kweli kabisa ilipofika saa 10 alfajiri Saida alinitaka niondoke. Ikabidi nifanye hivyo na kuondoka zangu. Basi nilitembea kwa giza lile kufuata usafiri wa bodaboda kunipeleka stendi. Nilifika stendi na kutafuta usafiri mwingine. Kwangu ilikuwa tatizo sana katika kutafuta usafiri, sababu pesa si nilikuwa nayo. Hadi nilifikia ile sehemu ambayo nilikutana na Saida. Ila sasa ikabidi nitafute namba ya yule bodaboda aliyenileta hapa. Basi nikampigia simu na yeye alikuwa vizuri sana, kwani alikuwa macho. Basi alikuja kunichukua na kunirudisha mtaa alionitoa. Hapo sasa niliweza kuiona nyumba ya Valentine na kwenda kuingia. Kama kawaida niliingia tu getini, sababu nyumba ya Valentine haikuwa na mlinzi yoyote yule. Nilifika mlango wa kuingilia ndani na kujiuliza kama utakuwa wazi au umefungwa. Ila nilipofungua ulikuwa wazi. Valentine alikuwa akijiamini kitu gani kiasi hiki cha kutokufunga milango yake wala kuweka ulinzi getini. Sikuelewa kwa kweli. Nikapita sebleni na moja kwa moja nikaenda chumbani kwangu na kwenda zangu kuoga na kubadili nguo. Asubuhi ilifika nikiwa na mawazo sana. Niliwaza yote niliyoyaongea na mganga. Niliwaza kuhusu Saida, niliwaza kuhusu huyo ng'ombe na kusema mwenyewe nitamsubiri bali. Niliwaza kuhusu huyo ng'ombe na kusema mwenyewe Nitamsubiri tu Valentini, halafu niongee naye kuhusu hili. Najua atakubali tu. Kwamba Valentini ananipenda, basi hawezi kuwa tayari mimi nipate shida. Atanipa tu hela kununulia ng'ombe. Nikawaza kwa muda, kisha niliinuka kutoka chumbani kwangu ili nikamsubiri Valentini sebleni kabisa, ili akirudi anikute hapo. Basi nilikuwa nimekaa sebleni, nikashangaa mtoto mdogo akija mbele yangu tena kwa kutembea. Ni yule yule mtoto ambaye nilimzaa, alafu akanisalimia. Shikamoo. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 11. Tukutane katika sehemu inayofuata ili tupate kujua ni kipi kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331.